Mzee wa mashuka, uko vizuri?
Naam. Mimi niko poa.
Poa kabisa.
Niko poa kabisa.
Matokeo ya sare kwa upande wa Young Africans, matokeo ya sare kwa upande wa wekundu wa Msimbazi akiwa na alama moja. Ile nyimbo yenu mnayoimba sitoisikia tena.
Yaani shida ni kwamba walitukana mamba kabla hawajavuka mto. Hiyo ndo shida yao. Ujue walishajiaminisha kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, na ndo mwanzo niliwaambia, toka mwanzo niliwaambia. Nikasema hivi, unapopiga hesabu za kushinda hapa kwa Mkapa na kushinda sijui ugenini, piga hesabu kwa msimu huu kwa Mkapa umeshinda hata mechi hata moja au umetoa sare? Wakasema ndo wanaanza leo. Kwa hiyo ukisema kwamba ndo wanaanza leo, tuseme Simba sasa hivi ana pointi 9, ana pointi 10.
10 kivipi? Huko na pointi moja.
Kwa sababu sisi amecheza mechi tatu, na maana pointi 9, na maana leo ya 10 mechi inayofuata wanafuzu.
Wabeza bwana mzee wa mashuka.
Ni kwamba kitu kimoja, wana Simba wengi wanaumia, wana Simba wengi wanalalamika, lakini kwamba sosi ni moja. Pale tumetolewa kwa kwanza, mimi nimetaka kupigwa pale wakati nafanya interview, alafu Mangungu katolewa kwa Mbinde. Mangungu katolewa kwa Mbinde. Lakini mimi ninachoomba wana Simba ni kitu kimoja tu. Wao kama wana Simba kweli, kama ni wana Simba kweli na wanachama kweli na mashabiki kweli, waandamane. Sema sasa shida ni kwamba hata wakiandamana wajue ofisi ziko wapi. Hiyo ndo shida ya Simba.
Yaani wasijue ofisi za Simba, headquarters za Simba ziko wapi?
Jengo liko Msimbazi, lakini ofisi ziko Msimbazi.
Ofisi zipo Masaki.
Nisikilize. Jengo, umeona Yanga Afrika? Ofisi ziko Twiga. Na viongozi wanapatikanika pale na ofisi zote ziko pale. Yaani jengo liko Twiga na viongozi wanapatikanika pale. Ila sema sasa Simba jengo liko Msimbazi, ofisi hatujui ziko wapi. Hiyo ndo shida. Hata ukiandamana hujui unaanzia wapi unamalizia wapi. Kitu ambacho itakuwa kifanyike ni kwamba wangeandamana kwa pamoja na wakifika pale waimbe wimbo huu, hatutaki bodi ya Mangungu, hatuitaki bodi ya Mo.
Watake nini sasa?
Nisikilize basi, utanielewa. Yaani wakifika pale waimbe wimbo mmoja, hatutaki bodi ya Mangungu, hatutaki bodi ya Mo. Zile bodi zote zivunjwe. Zikishavunjwa zile bodi zote mbili, iundwe bodi hii, bodi moja. Ikishaundwa bodi moja, ndo watakuwa na lugha ya kuongea. Lakini bila kufanya hivyo, kupata lugha ya kuongea ni haiwezekaniki. Kwa sababu pale kuna bodi ya Mangungu, kuna bodi ya Mo. Sasa hizi bodi mbili, Mangungu ana mwenyekiti, Mangungu ni mwenyekiti wa wanachama, alafu Mo ana mwenyekiti wake ambao ndo mwenyekiti wa usajili, ambao anasajili. Unapomlaumu Mangungu kwa sababu ya timu na kuna muonea. Kwa sababu Mangungu yupo kwa ajili ya wanachama, kwa ajili ya kadi. Wanachama ilibidi waimbe wimbo wa kwamba Mangungu lituahidi tarehe 5 kwamba mpaka mwezi wa kwanza tarehe 5 kadi zitaanza kutoka. Kadi ziko wapi? Alafu sasa huku kwenye usajili wa muimbe Mo kwamba bwana, bodi yako ya usajili mbona hatuielewi? Zikishavunjwa zile bodi zote zikaundwa bodi moja, itakuwa na kitu, kwa sababu bodi ya Mo vinagombana na bodi ya Mangungu. Huyu anataka hiki, huyu hataki. Huyu anataka hiki, huyu hataki. Kwa hiyo hapo kuelewana, na hapo ndo unapoambiwa kwamba kila mchezaji, ina maana kila kiongozi na mchezaji wake.
Sababu bodi zimekuwa nyingi.
Bodi ni nyingi. Kwa hiyo kila kiongozi ana mchezaji wake. Kwa hiyo kila mchezaji anaingia uwanjani anapewa maelekezo na bosi wake. Si unanielewa? Yaani wachezaji wa Simba kila anayeingia uwanjani kila mmoja anapewa maelekezo na bosi wake. Mimi nataka leo ucheze hivi, mimi nataka leo wewe ucheze hivi.
Kwani kwa matokeo haya kuna haja ya kulaumu uongozi ama kile ambacho kimeonekana uwanjani?
Nadhani na ndio maana kwamba kunielewa unashindwa kunielewa kidogo, na ndio maana nimesema hivi kwamba kwa performance ya leo ya wachezaji inabidi kwamba kuwalaumu kwanza wachezaji au kulaumu viongozi. Yaani unaweza kulaumu uongozi na unaweza kulaumu wachezaji vile vile, kwa sababu moja kwamba Trageni anapokuwa na mchezaji wake, labda Mangungu anapokuwa na mchezaji wake, na viongozi wengine wanapokuwepo wanapokuwa na wachezaji wao, kila mmoja anamuimba mchezaji wake akacheza anavyotaka yeye. Na ndio maana nimesema kwamba kama itawezekana mashabiki wa Simba na pamoja na wanachama watoke waandamane, waimbe wimbo mmoja, yani bodi zote mbili zivunjwe, ibaki bodi moja. Watakapovunja hiyo bodi, hizo bodi na kuunda bodi moja, wana Simba watakuwa na lugha ya kuongea. Lakini pasipo kiendelea kuwa hivi, sisi tunaendelea kuwalaumu mpaka mwisho na tunaendelea kuwazomea mpaka mwisho.
Endelea kuwalaumu. Yaani nyie Young Africans mnawalaumu.
Yaani tutaendelea kuwalaumu na kuwazomea mwanzo mwisho. Si umenielewa? Kwa hiyo maana sasa hapa inachotakiwa sasa, je, kwamba kesho wanaanzisha maandamano, wataenda pande gani? Ofisi jengo liko Msimbazi, ofisi ziko Masaki. Je, wataruhusiwa?
Kwani kuna taarifa ya maandamano?
Sijasema kuna taarifa. Nimesema hivi, wanachama na mashabiki wa Simba kama wanataka mabadiliko kweli, wakae wajadili, waandamane, wakavunje zile bodi mbili. Mbona unanirudisha nyuma mwandishi?
Tuendelee mzee wa mashuka.
Usinirudishe nyuma. Nimesema hivi, waandamane wakazivunje zile bodi mbili, bodi ya Mo na bodi ya nani na bodi ya Mangungu. Wakishazivunja zile bodi, waunde bodi moja. Hii bodi ihusike na wanachama, hii bodi ihusike na usajili, hii bodi ihusike na kila kitu. Ambao hata kama unamlaumu mtu unapata pa kuongelea. Sasa leo hii wewe kama mwanachama au shabiki umlaumu Mangungu, Mangungu anakuambia mimi sisajili, utamwambia nini? Unakuja kwenye upande wa usajili, unakuja unamwambia kwamba bwana, vipi usajili wako unakuwaje? Anakuambia kwamba mimi nimetegeza kila kitu, mimi nimemkabidhi fulani, utasema nini? Kwa na maana kwamba Mangungu akae kwenye pati yake na huu kae pati. Kwa sasa mashabiki na waomba wasimwimbe Mangungu tu peke yake, wamwimbe na Mo.
Pande zako unaona kote kuna shida.
Kote kuna shida. Sasa wewe Mo unapokuwa unafanya usajili au labda Mangungu anataka kushauri kitu, kwa sababu Mo, yani Mangungu haruhusiwi hata kuingia kwenye bodi ya Mo. Yaani kwenye vikao vya Mo haruhusiwi kuingia.
Akiingia anaingia kama mjumbe.
Akiingia anaingia kama mjumbe. Sasa mjumbe atatoa wazo gani la kuendeleza Simba iende mbele? Tunarudi nyuma kipindi cha Asipopu, mambo yalikuwepo. Walikuwa wanaimba lugha moja. Yaani kitu ambacho kilikuwa kinaongeleka kilikuwa kinaongeleka kitu hiki, kitu kimoja. Sasa unapokuja unaunda vitu viwili tofauti, ina maana ndo hapo maana ilikuwa kusema kwamba kuna upigaji. Kwa hiyo wana Simba yani waimbe nyimbo moja. Yaani kama kuvunja, wasimlaumu Mangungu peke yake, wamlaumu na Mo.
Sawa, tuiangalie safari ya Young Africans kimataifa kwenye group stage. Kuna alama 5-5 wamefungamana sawa na AS FAR Rabat. Nafasi ya Young Africans unaionaje kimataifa? Huenda wanaweza kuvuka robo final?
Mimi naona hayo kwa leo yasiongeleke kwa sababu tupo kwenye majonzi makubwa, kwa sababu mtani wako anapotoka kwenye mashindano unabaki peke yako, unabaki unahuzunika kwa sababu huna mtu wa kuongea naye. Ndio maana nimesema tusiyaongelee. Yaani siwezi nikasema kwamba
Na hapo kwenye kubaki bado hujajua hatima yako.
ila, lakini
Kwa nini unasema umebaki mwenyewe?
hatima yangu naweza nikasema kwamba kwa sababu mimi nakutana na mtu ambaye nina point naye 5. Hii ni finali. Yaani mechi inaenda kuchezwa ni finali. Yaani hii haichezwi kamari. Susha nielewa. Lakini kwa sasa hivi Simba anacheza kamari kwamba Esperance apigwe mechi zote, yeye ashinde mechi zilizosalia, awe na pointi 7, lakini sijajua kwamba mwingine atakuwaje. Lakini kwamba kwa sasa hivi inavyotakiwa kufanya kwamba mechi zinazofuata tusiziangalie, tuangalie ya leo na yaliyo na ya jana, kwamba ya jana tumesale. Simba alitukana mamba kabla hajavuka mto kwa sababu alijihakikishia kwamba leo ushindi lazima, lakini kaambia kwamba mpira ni dakika 90, dakika 90 mpira unadunda. Kwa lakini umedunda, umedunda na umedunda tena, kwamba yani wana Simba wanacholia ni kimoja tu, uwezo ukaongoza goli mbili watu wakaja wakasawazisha, alafu alimanusura ufungwe goli la tatu.
Shukrani sana mzee wa mashuka.
Amin, amin.